Sikiliza, sikiliza, msigombane.
Ukapishana nao ukapiga right, lakini Dullah amekuwa afanyi hivyo.
Tukubaliane Hussein.
Mimi nimesaini 10.
Ah, nenda neutral pale. Hussein, nenda neutral pale. Time off. Big light. Dullah anasema tulia. Dullah anasema raundi 10, Hussein anasema 8. Mkataba unasemaje? Tunaendelea boss. Time off. Hey!
Baba 8 mpaka 8. Hamna. 8 mimi 8. Wewe umesahau. Kwako kasaini huku na huku kwa ubingwa.
Box.
Pambano inaendelea raundi ya 8 kati ya round 10 za pambano.
Black, black. Tia. Piganeni, piganeni, hamna maneno, piganeni.
Referee anasema piganeni. Jab inatoka sasa. Hussein Itaba akiendelea kumtafuta Dullah. Jaribu kumtengenezea. Amekwepa vizuri sana hiyo. Nzuri sana. Itaba kwa kile ambacho amekiona, anajua kabisa kwamba Dullah right hand yake ndio ambayo amekuwa akiitegemea zaidi na ndio amekuwa akiikimbia. Body punch, lakini bado.
Tia.
Haya, Dullah ni kama anataka kulipiza kile ambacho kimetokea. Sasa imekuwa ni vurugu za kukamatana miilini au za kukamatana kwenye miili.
Stop, black, black, black. Chia. Black.
Haya, inaonyesha kabisa sasa ni ule wakati angalau wa kutafuta pumzi ambao umeitumia kwa muda mrefu. Haya, jabu inaendelea. Hussein Itaba kwa wakati huu, labda ndio maana uko unasikia kwamba zinahitajika raundi 8, lakini hii ni pambano la raundi 10. Raundi 10. Hussein Itaba kwenye raundi hii amekuwa ametumia muda mwingi zaidi kuangalia namna ya kupumzika. Dullah ni kama anataka kuitumia pia kama faida. Dullah ni kama anataka kuitumia kama faida kwa wakati huu.
Chia.
Bado yupo kumbe. Sema bado yupo. Hussein Itaba anafanya mbwembwe. Round imekamilika. Round ya 8 imekamilika. Itaba alikuwa anahisi kwamba pambano limeisha. Naona ni kama alikuwa anataka kupanda kwenye kamba. Hebu tuone kile ambacho kinaendelea. Tuone kile ambacho kinaendelea.
Kocha na second wengine wanataka fight iendelee.
Anasema pambana bwana, mbona tunaliweza. Namuona Mfaume ni kama Itaba ni kama anataka kurusha taulo kiaina.
Time off.
Raundi ya 9.
Nisubiri, nisubiri kwanza. Itaba, njoo, njoo Dullah, njoo Itaba.
Kama akigoma na fight anaweza kuwa disqualified.
Njoni, njoni.
Tumsikie referee anachosema na Dullah na Itaba.
Njoni. Unajua fight yenu kali kubwa, watu wote wanataka kuona matokeo. Ushaelewa?
Hapa 10.
Tulia Sadula, si tunaongea na mwenzio. Mbona huyu ulikuwa unaongea naye? Hii fair play, gonga kwanza.
Au mwanangu.
Hii fair.
Mwanangu.
Eh.
Sina nakwambia mwana kwa kupigana alikuwa ananiongelesha.
Si mlikuwa mnaongea hapo? Eh. Kwa hiyo mimi niseme tu Hussein, angalieni umati.
Sasa raundi 8 tosha. Kuna ubingwa hapa. Mkataba wangu 10 ninao. Kuna ubingwa. Kuna ubingwa hapa. Hamna ubingwa. Hamna ubingwa kocha.
Itaba na Dullah wametuletea, lakini kubwa ni Dullah kuendelea kufanya kitu kile kile kwa namna ile ile.
Piganeni! Box!
Ndio maana pia amekuwa akimiss punches nyingi sana.
Nice jab.
Raundi ya 10 na ya mwisho ambayo kila mmoja alikuwa anaisubiria kwa hamu. Acha tuone raundi hii ya 10. Itaba anaendelea kujab. Ameruhusu hiyo left hand na right hand ya Dullah, ikiachia pia straight hand imefika moja kwa moja. Itaba inabidi kuwa na umakini mkubwa kwa kile ambacho amekitengeneza. Kutana left pia ya Dullah. Dullah ni kama amepania, amekutana nayo tena na right hand, left hand.
Oh! Oh!
Dullah alizoea kupiga tu, lakini pia akutana counter punch hizo ambazo zinamlevya kweli kweli. Punch za Itaba zimekuwa na athari chanya sana kwa Dullah,
Wana videvu, wana videvu.
Ya, wote wagumu. Itaba of course kwangu ameni prove wrong, unajua. Before nilikuwa naamini uwezo wake wa kuchukua punches sio mzuri.
sio mkubwa.
Lakini kama anaweza kusurvive dhidi ya Dullah, mtu ambaye miongoni mwa mabondia ambao ana punching power kubwa na ukatoboa kwenye namna hii, basi una taya ngumu.
Kianza pia tena Itaba hataki mchezo safari hii kwenye raundi hii ya 10 kwa kile ambacho amekitengeneza muda mrefu.
Kwangu kwa Itaba ni hizo bobbing, lakini uwezo wa kuvumilia mimi niliuona kwa Mwaigwisa, japokuwa alipoteza ile fight, lakini alipokea ngumi nyingi sana.
Anasema hapana, ilikuwa ni ngwara ile au mtama ulipigwa kiaina, lakini Itaba anarudi tena kimweka kando, kiendelea naye. Kila mmoja anatupa huko akijiexpose au sura yake akiacha wazi sana. Itaba amekuwa ni mzuri kukwepa kwa kuinama chini au mwili wake kuuchezesha zaidi, lakini huwezi kusema kwamba kuna guard ambayo anayo kwa muda mwingi, hauioni, na ndio maana kuna wakati zile punch za Dullah zinamfikia kama hivyo, ndio amekuwa akitumia kukwepa
Na Dullah amekosa target kama alivyosema Bazaidal, yani hafanyi ile setup ya panchi zake, na ndio maana imekuwa rahisi kwa bwana Itaba kuziona.
na kukwepa kwa chini. Dullah hawezi kufanya jambo lolote lile.
Oh, hizo exchange kwa sekunde hizi.
Hapa kinachotafutwa ni kumaliza hii raundi ya 10 kwa nguvu zote, kwa juhudi zote, kwa maarifa yoyote. Kama hivyo, hayo ni maarifa, una dance unarudi nyuma ili tu kuimaliza raundi hii hapa ya 10. Hussein Itaba na Dullah Mbabe wamekamilisha pambano la namna yake, pambano ambalo lilikuwa lina heka heka. Dullah Mbabe akilamba sakafu, Hussein Itaba akilamba sakafu, lakini Hussein Itaba leo hii kaonesha kitu cha utofauti zaidi. Knuckles wanafurahi kila kona. Dullah Mbabe amekutana na challenge kubwa leo kutoka kwa Hussein Itaba. Right hand, big hand zikamkalisha chini. Alianza na left hand, alianza na right hand, na hiyo ikawa ni left hand kwa mara ya pili, akakaa chini. We Dullah Mbabe ameandika shetani ya choki nyuma ya mgongo wake.
Usiku wa leo live kutokea East Africa Commercial and Logistics. Pambano lilomalizika lilikuwa ni pambano la round 10 kati ya Dullah Mbabe kutoka red corner dhidi ya Hussein Itaba kutoka blue corner. Referee akiwa ni Modest Rashid na judge namba 1, na matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1 Josmo Mlundwa ametoa point 92 kwa 97. Judge namba 2 Pembe Ndava ametoa point 94 kwa 94. Judge namba 3 Mohamed Mganza ametoa point 97 kwa 92. Na pambano hili ni draw.